Ambao tunatembelea wanawake, maana wanaume tumefanya nini? Tumemaliza. Kwa hiyo tunaenda wanawake. Tuliangalia mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza alikuwa ni yule mwanamke wa wapi? Mgonjwa. Tuliangalia mwanamke nani? Mgonjwa. Leo tunaenda kuangalia mwanamke mlinzi. Mwanamke nani? Mlinzi. Hoi. Walausanga na nkima ninzi. Sasa Biblia inasema kwamba mwanamke atamlinda nani? Lile fungu halina maana geko uyu nkobe jahware ijore namwe. Obitela uyo. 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 Aliyompa namba tao. Uko changi kolo mapemulu wangi uko geko. Obyagi gekona. Maana sikona hiyo sikafuatiliaga. Mwache uhuru. Biblia haimaanishi kwamba yule ulinzi anaosema Mungu ni ule wa tamaa. Yaani mme wako unamlinda na tamaa za kutamani wanaume, wanawake wengine. Kwa hiyo wewe ni kigingi chake. Kwa hiyo wewe ukimuwini mke wako, mme wako hawezi kutamani mwanamke mwingine, maana kila kitu anafanya nini? Anapata. Alafu unamheshimu, alafu unamsikiliza, alafu unamtunza, alafu unamuelewa. Yaani mambo hayo hayawezi kumfanya mume wako akafanya nini? Akaoa. Akaoa. Kwa hiyo ndio maana ya ulinzi. Tuangalie sasa huyu mwanamume, mwanamke mlinzi. Huyu mwanamke mlinzi ana tabia gani? Ni mke ambaye anamlinda sana mume wake. Rosangangi kololembu agoninda gongosi. Okenya kucha komatuka aliho kunuma. Okenya kutola simu nani otola mwene. Nakatama nanole yu. Nani otola. Niyo makabi akimakini uli otola simu. Uyo otola ke wakapokela. Kitena abageni abatatulia kabla abageni wanaitwa, kuna somo wanafundisha inasema mgeni asiyetulia. Yaani ulosanga ni atalenda kwa tulwa simu ukapokela. Halo akoka ko mwenekele alulingeni. Alukulenda itanake. Itana pakukapokela ube. Alafu ile ishide yenge abageni na wakasomo kange na ranga abageni. Angulu usike ihoti tukaya ihoti utale. Handira balo abageni bansi kwisi hoti osikaga mkaya hoti. Yani alokwima kunu lusanga bali tumu kwita kilulu. Hoti osikaga alafu ukunwa kaloka tabia ka hoti ukunwa kwitaga kika kapazia. Akwitaga keke. Mane amo makompa tubalanga abamsijijum. Geke ango inumba ya. Baada ya kutulie geke ete geke hoti okone lipazia lile hanze geke hoti yani yakurugulwa hoti yani ukono ntogojaga mkaya mno alotolwa no bipe. Wewe uwe makini. Haleluya. Sasa kuna huyu mwanamke ambaye ni mlinzi, anasema ni mke anayemlinda mume wake. Hiyo ikipigwa simu yeye anaanza, nani anapiga huyo? Yaani kuikala kunindaga. Alafu lumo nako hoyaga nolo nankima tayari. Amawazo akwako managongosha kuitagaki. Akuzingaga. Yaani mwe mawazo akwe akomanaga ina maana abagosha boyo kuyohoya nabakima. Kwa mfano ona malago jinjaga mandeko yangu. Ulobita abakoyo kuchukukula abakima mandeko. Uluwoka kula kiko bazinga. Tu lazima ufanye nini? Umwamini. Mume wako ni mwaminifu. Kwa hiyo jenga tabia ya kufanya nini? Kumwamini. Au balabakima abange. Nurwa kuhoya kuna malokwa akuhoyaga utromwelo ukuhoyaga na masimba kwa. Nurwa tuhoyaga na nani? Na masimbe. Ukuhoyaga na masimba ko uloma logo ni wela. Alolo akuhoyaga na munu amo magina akuhoyaga nangwe. Ndio maana makima akutula kwinyakiri utulwa twaba na matwabo kwa sababu ya kutofanya nini? Muamini mume wako. Kwa mfano mimi, hata masuala ya uchumba, ndio na masuala ya uchumba haya. Uchumba mwingi unavunjika kwa sababu ya kutofanya nini? Kutoaminiana. Pia mudoloto ile mwiyo. Mbona unatumika? Mbona unatumika? Mbona unatumika yo? Ala kugo tumike nyume. Alukulinda mali kupokela lulunga lunga nomnu. Mbona unachelewa kutuma message? Alulu wale mcho. Unajua kuna maswali mengine yanakatisha nini?
Mtu anakuuliza mbona nakupigia upokei? Na ndio maana sisi tunaojua tunapigaga mara ngapi tu simu? Ikiita unapiga ya pili, tena mara nyingi ni mara moja tu. Maana kama mtu anataka kupokea, hata kama anayo atafanya nini? Atapokea, hata kama hanayo atapokea. Sasa tunakuta mtu anapiga pi mpaka mara 7, mara 8, mara 9, ulugingako mbona hupokei simu? Aliyopokela. Yaani ukubuchoka mbona hupokei simu wakati umeshafanya nini? Unjibu kine wo mno mwene lolo ne simu opokela. Ndio maana banga bako badabaki umanyaga no to musimu, utomayo to mtandao. Hapatikani kwanza, mwelaga hapatikani ng'ombe shalishaka. Mwelaga naona masomo kanisa. Wewe mbona wela maga mwelaga hapatikani ng'ombe shitakaki. Shalishaga. No baba na malabamo. Bengo bagosha. Kwa hiyo acha kuwa unamlinda nani? Mme wako. Nube ngosha. Leka wikale ukonkobe cha konkimoko. Mpe uhuru. Haleluya. Mimi najua mwanamke ukimpa uhuru anakuheshimu. Kuna uhuru ambao mwanamke anafanya nini? Anakuheshimu. Maana unamwamini. Na wewe baba, kuna uhuru ambao ukimpa mme wako anafanya nini? Alafu sio kwamba kila mwanamume anayechelewa kurudi nyumbani alikuwa na wanawake, hapana. Kuna wengine wanakuwa na mambo yao ambayo sio yaendani kabisa na wanani? Na wanawake. Sasa bebe na utungana gete, na utungana gete. Olutungana na utungana gete, utungana umoyo gete na utungana. Unamala bakujuku bulilu lodaga, lutakaga. Takokolo joki buko. Yakimwe. Otunganaga. Otunganaga. Sasa acha kulindana, mtakufa mapema. Na ndio maana uchumba mengi leo yamevunjika kwa sababu ya ukawa wanafanya nini? Wanachunguzana. Kwa mfano neno mwanisale umwenga umuyu. Umwenga umuyu aluko kule tu. Na nanje kuyunja na ganola. Duna tuke majina chairu kanisha geru nucha. Lazima nimwachie nini? Huru. Namwe ababyazi abanikene olubale omukanisa ulubakuyombaga n'abayanda leka yukuikala mukuba oluyombaga nabwiki nabupulika i olubalisi muli akalesoni yangwe kido umoyali mande baloba byatina wamewachelewesha watoto wao kufanya nini? Kuolewa. Kitu omo nali na mwimbi okwaya tayari obona abani abayanda ba mkanisa matingi i matingi alo Mungu aitana mkaya mwene matingi lola lolage ya masikawa matingi mazingi ka unakuta mtu anapewa mimbari ndio anaanza matingi mayanda matingi. Unamkosea Mungu na unawakosea adabu hao watu, maana wapo kwa nani? Wache watoto nunu makambu umakambi hakupandikile inola umakambi hakupandikila ki nola. Ndio maana unaona achukulomele kushilombo nalomela kukunu musula kakanika kasheku sheku inyumiyo aho namala nukachombokela nubebe nkoyo ninakutoka kwa tukwanje kwa gemba na kuota. Jamani, mimi nikilala na kuangalia kwenye kijiko nikila, yani sijui unana tajile negia yene namwilake nakutoka kwa kine ule tayari ukulie michango ya bachungaji n'abashiriki umwani kwa bebe bebe ni ochelela kwano chela kwa chela kwa achabanike batoki batoko tarwa na abademi maana bamane baliaki chiza michango to pocket money to pima joto to sirato to ju bebe nkoyi nyume yo kubelela kama kambe pio mtu kwela kapunga mkono mama mchungaji opunga nkoyi punga mkono mama majangito opunga nkoyi bebe manike mbela kutolwe. Haleluya. Leka kama tatata. Haleluya. Nube nyanda leka kama ki amatatata lenda kutolwe nutunamba muyusunya uloma nadelekaga omwiteki omloko muyusunya utunamba uneng'anomba umwani kuyu naho nanombake niyo yubebe akanitagija pyeni yatiko bebe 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 kuyomba siza Tarehe 3 mutolaga. Niyo ngumlangaga masomo yake na mheshimile ke ale natakeni bwana. Na mheshimile yaje na kandole afu no koba ka sabato niza nang'we. Munola. Iki mbiwili kina yo kupengo yulu wibone nundo. Ila ngoi wewe ngo. Ila nantokiwe, haleluya. Kila mtu anampenda mwenzake. Mimi nilikapenda kwa sababu ya ufupi. Unajua ukiwa mrefu alafu ukaona kamama kafupi, la wa huyu dukuka lolaga na kago. Yaani ukuyu nonelu kulola. Haleluya. Ilo mtola pia mle batu nungoi. Tuudu. Lazima utole kakupi kidogo ili ubebe ulipe. Sijui mnanielewa? Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanamke usiwe mtu wa kumlinda nani? Mme wako. Alafu anasema ana wivu sana, kila mwanamke kwake ni tishio kwa mmewe. Kwa mfano balo bamayo bana wivu, olo bitano olo bageni bakima tayari abo ibamana utakonsola nani? Kosi ukucha mapema mayo. Ubebe wakenya kubona bageni bakima omana biza kwitaki kulinkoshoko amuna. Kuna wengine wewe mwamini, mwamini, usiwe wa kumlinda linda nani? Mme wako. Alafu anasema anapoona marafiki wa mmewe kama marafiki wabaya watokao wanaotaka kumpotosha mme wake kwa makundi, wa kuwa na kundi baya. Yaani alafu nkimu ninzi huyo kila ulo uzio na maana abasumba bie omana hao bakwitagaki bakunubuniaga ili atokwe makima kasindo, utajivunjia nyumba bure. Mwamini mme wako, mwamini mke wako. Haleluya. Mwamini, mwamini. Lakini cha mwisho mwisho anasema hapendi mtu yoyote amfundishe mtoto wake hata kama ni mwalimu. Olosango nkimo ninzi n'abamayo abatatoka kwa mfano abana bakugushaga ngo abana ba jirani oko n'abyana bako bakugushaga hamo nabitula. Sasa bebe mayo uluhusika wanjange kukatula kana ka mjirani baada ya kukobe chanzo, alafu lazima ujue hawa ni wanani, ni watoto, lazima utopilika pilika utokutolatola. Sasa ulusanga bamayo abatintihu wokusika na kubuchali mpini kuntulu mwana jirani okwe baada ya kujua tatizo ni nini. Na ndio maana hao makaya majirani wengi hawasalimiani kwa sababu ya tunini tutoto twana tomruhusu nikiambikishaga, kumbe watoto nao ni watoto. Kwa hiyo msiwe unakurupuka tu, lazima uangalie chanzo kabla hujachukua nini hatua. Kwa hiyo mama, angalia, usiwe mlinzi wa watu, unakuwa tu unawakumbatia watoto wako. Abana bako aba abangana ababiyo angonto bakenya bako olo bakenya abana bako bashibila ababiyo keke abanja. Lazima uwe mlinganifu. Haleluya, uwe mlinganifu. Uwe nani mama? Uwe mlinganifu, uwalee watoto kama watoto. Ndio maana Biblia inasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi na wala sio ofisi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kujifunza, hayo ndio mambo ya kufanya nini? Kwa hiyo cha mwisho kabisa anasema familia na mme na marafiki ni watu wanaomtishia amani maisha yake. Nolonza ngoma abange naenze komana geke abakima abalinzi babagosi mara nyingi bakabyaki bagandu sana, bagandu maana atuli aka akoliwazaka nani gosh aduli akoliwazaka. Na ndio maana ya mama abilo nako kuyowaza ukobake maki na kupipa yagena ukuwaza mnu yana ya ne dunia yachanganyikirwe ukuyowaza muno ne dunia yachanganyikirwe tu ulukuli wataka sio nali kuwataka mambo ange. Oyo kula ushibe lala. Haleluya. Mambo mengine afanye nini? Ukuyuwaza kwa mfano mchungaji aho nkalo kwangu nanje kuwaza akutuma mimi akutuma mimi nyume tu, ila kwa sababu anamwamini, anamwamini. Haleluya, anamwamini. Kwa hiyo aminianeni. Haleluya, wazazi wetu, aminianeni. Banamala baaminiagia beke bing'we nobe nkima mwaminia kungoshoko alafu lekaga mabusambo balo bamayo basambo unamala atamwaminia kulwa sababu nani sambo okenya kule kuna mala gahela obitanako uluwichiwa uluwiwa eheli ile Kwani nene naonibonaga ndi nsambo sana. Unamana ba ipi hela yali abandama bako bakalola kake bukulola. Ehela yajaga. Kiuhala hujega olola kakunze. Ulu ukanoga kona utimwi. Unene nakuwilage lelo tu nkukusulaga gete mpaka wezunye 200 yane nukukusulaga. Yani bokunigelwa kike 200. Alukwishosha nulu wangoshone nabuchage 200 nakagulaga gaki ga sabuni. Aliyo nang'ang'ang'a. Nabonaga nabuchaga sabuni une tu, na ndio maana banamana babilo mula babilola kokoleka masulwala hela. Umuchumba babiluja nao batabataga abangi babilo ubisa matuku. Bakakobaga roto tafari makana mbenzere sili banamhala ba mzengo. Bana tutafari jago kalola aliwe lya kaya ko ngikolo na mulange lolwe mbinu. Jaga angu kila likai kabyagi na liwe. Yokalipilingi chegeke. Yosange hela sili waho shanze. Elikava lya simu inhale isho lyosisange mwela. Bakabyagi umtukava to simu umo zipagile pa. Ila lulu sisemi kwamba mkaibiane. Nataka muwe waaminifu. Haleluya. Ulu ubona weheshimu. Itiki iki kubucha. Ukubinziki ikaya. Wangapi wamenielewa jamani? Bwana awabariki sana. Basi Bwana atubariki kwa hili somo la mwanamke ambaye ni nani? Ni mlinzi. Kwa hiyo mwamini mme wako, mwamini mke wako, aminianeni. Haleluya. Hata wewe binti unaenda kuoa na kuolewa, mwamini mchumba wako. Abangi kwa Kenya kama unampigia simu, alafu pia ninyi wachumba, ili umjue mchumba wako ni mtu wa mambo mengi, mpigie simu kuanzia mida ya saa 6, saa 5. Hapo ndipo ukimpigia mchumba wako kakuta simu inatumika sana kuanzia saa 6, saa 7 pale, hilo ni bomu. Maana mara nyingi mawasiliano ya mwanamke, ukimkuta mwanaume, huwezi kuona mvulana anaongea na mvulana mwenzake saa 6 usiku. Huwezi hii dunia. Na huwezi ukamuona binti ana saa 6 usiku anapiga story na binti mwenzako. Never happen. Kila mnu agilungujaga sehemu yakwe emidiyo. Nawo kusanga chumani, amabulongololo, chumani. Umelala, umelala. Aloko kuchoka nolo saa 8, limpuli kubuloko. Saa 8, saa umelala, umekula, umeshiba. Tuswali ya ndonya ye, ndonya yemu yemu. Umekula, umelala. Vipi, umeshiba? Umelalaje? Mgongo mgongo au kifudifudi? Helu ukutao mwene ili wite wite kage fudifudi yao. Umani duwa ya tuswali omusimu donya yemu yemu sana. Yaani mnapotezana muda, mara mambo, nomwe oshosha mambo. Poa, poa. Niambie, niambie. Unanane megijo mwanike wegeko. Unyongisha kine welaga mola mola. Vipi? Wa, vipi? One no ngamla kwa mwanike. Nakutogilwe sana. Nakusanije mwanike bebe. Yani giki yandi mahubili ipililo. Ndina malugulu hubili. Nitakubili kukugisha. Ndina gukulile nagalinde inyumiyo. Nucha nako. Nucha nako. Ukulinki moni. Na ndio maana Jumamosi ya haloma yo mwana antoka kwa sana. Wena kakakolo kang'ondi kunisamba iji kaigite. Otoka kwa. Tusimame tuombe sasa. Bwana ambariki yule mama, nitamwombea na nitamwombea yule mama aliyetoa mkondo wake kwa sababu ya mahubiri. Haleluya. Nitamwombea yule mama Jumaa, mtamwombea na wengine tena nitawaombea. Kuna mama mwingine amesema, "Mchungaji, lazima nikuletee kambuzi uende nako," na mimi nikasema amina. Mwingine naye akasema, "Nitakuletea mchele," mwingine mahindi, mwingine yani. Bwana wabariki hawa mama wanaojua kukarimu watu. Haleluya. Bwana, na naamini na wewe lazima utafanya tu, utatufanyia. Si, mimi na Pastor nani? Hoja, lazima mtatubariki tu. Haleluya. Lazima mtafanya nini?
Mtatubariki nodokaji lulu namna kadokaji do harusi. Mlole lole ning'we shilulu. Mpange pange ni kwaya ipanga ni yaisiga ipanga gedu. Bwana wabariki sana. Basi tuombe. Tukulombe lulu mwenyekiti. Njoo uombe. Njoo uombe. Wakati wa waimbishaji mnakuja kuimbisha wimbo wa mkutano, baadaye sasa nipige somo muhimu sana usiku wa leo. Omba sasa mtumishi.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki cha ajabu sana. Kimetubariki kupitia mtumishi wako. Maneno ambayo ataendelea kuyasema usiku wa leo tena yakatufae kila mmoja wetu katika maisha yetu.
Amina.
Yaliyokwisha kusemwa yakawe baraka tele katika maisha yako.
Amina.
Tunaomba Baba, vipindi hivi vinapokuwa vikiendelea, uwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina.